Ile issue nilikwambia kuna mganga wangu Lombo. Niliona kuna haka
Dawa
kidogo unakuwa unajipaka kabla ya kulala.
Unajipaka mwili mzima.
Unajipaka mwili mzima. Ila sehemu zako zile nyeti zisiguse hii dawa.
Mama! Nakufa! Nakufa! Kubwa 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 media hii.
Ibada ya leo ilikuwa ya moto. Yule mtumishi umemsikia lakini? Nimemsikia. We, ile kongamano sasa.
Acha.
Lazima niwepo. Yaani ni kuomba tu uzima, nakwambia.
Mimi lazima nitaenda. Yaani kwa kweli Mungu wetu jamani atusaidie sisi jamani, atujalie uzima twende jamani kwenye kongamano.
Nyie. Kweli, kweli. Ile kongamano ndio nalo liwaza muda wote. Unajua mimi nitakosa.
Lili.
Abe. Yesu asifiwe.
Amina, Yesu asifiwe.
Mzima.
Amina, amina.
Mzima.
Mzima kabisa.
Mbona siku hizi huonekani kanisani sana?
Mimi nipo kabisa. Mbona kuna wakati nilikuwa naendaga.
Upo. Huonekani kanisani. Karibia mwezi sasa hivi haonekani kanisani.
Kuna wakati naendaga kabisa. Karibuni kwangu basi.
Asante. Sisi tupo tunatoka kanisani baada ya jioni.
Asante.
Ah, karibuni hata tunywe hata soda mara moja tu tunapitia.
Asante, tujasumu tena jamani.
Kwanza hamjawahi kuja hapa kwangu.
Tunashukuru. Sisi tunataka tuwahi nyumbani.
Karibuni. Ah, karibuni bwana, hata mara moja sio mbaya basi.
Tumetoka ibada jioni. Twende tu tumsalimie.
Karibuni. Kwangu na maisha. Karibuni.
Asante.
Napita tu hapo getini, nafika.
Ujali kutoka mzima.
Karibuni sana kwanza.
Asante.
Asante. Asante.
Karibuni, karibuni.
Asante.
Karibuni. Hapa ndo tunapoishi.
Asante sana.
Karibuni. Wewe kiti hapo.
Asante.
Karibu.
Asante.
Karibuni.
Nashukuru sana.
Asante.
Hapa ndo kwangu napoishi.
Tumefurahi kufika. Unaendeleaje wewe lakini?
Mimi naendelea vizuri tu kama mlivyonikuta.
Ndio.
Nashukuru Mungu pia naendelea vizuri.
Lakini kwenye ibada hatukuoni.
Nakujaga mara moja moja tu.
Mara moja moja mtumishi.
Kumbe usio unakuja mara moja moja.
Mungu angekuwa anakubariki mara moja moja, natakiwa uhudhurie kila siku.
Ni kweli.
Eti Lilian.
Mambo kidogo sio mazuri kwangu, yaani kuna vitu ambavyo bado havijakaa vizuri kazini. Pia hata hapa hapa nyumbani pia kuna mambo kidogo. Yakishakaa tu vizuri mimi nitakuwa naenda kila siku kanisani. Lakini sasa hivi bado mambo kidogo sio mazuri. Sio mazuri.
Pole.
Asante.
Pole sana.
Asante. Na pia nishukuru kwa wenyewe kuja.
Lakini mbona nahisi kama kuna nguvu ya tofauti mahali hapa.
Nguvu
Ya tofauti mahali hapa.
zikoje hizo nguvu?
Yaani ni kama nguvu fulani hivi. Nahisi kuna nguvu za giza zitakuwa zinatawala eneo hili.
Ni kweli kabisa.
Nguvu za giza.
Mm.
Yaani kuna kama vile yani kuna vitu waga usiku vinatokea, yani sielewi na nini. Kwa hiyo unaweza ukasema hizo na nini inaweza zikawa ni nguvu za giza hizo.
Ndio, ndio. Hizo zitakuwa ni nguvu za giza.
Maana yani kuna kipindi usiku silali.
Lilian, au unahisi kuna hali ya kawaida hapa?
Hali ya hapa yani sio ya kawaida kabisa.
Sio ya kawaida, sio ya kawaida. Ni kweli kaka Meke.
Maana juzi sijalala usiku, yani kuna vitu vinatokea. Kila mimi waga naviacha tu na nalala hivyo hivyo, lakini kuna kipindi vinanisumbua. Sijavielewa ni nini. Inawezekana ni nguvu za giza eh?
Ndio, inawezekana nguvu za giza.
Yaani unakuwa unaona hali gani kwa mfano?
Yaani usiku silali, unakuta kuna kipindi yani vitu vya ajabu vinatokea usiku, kuna siku napigwa usiku, kwa yani sielewi kabisa tatizo liko wapi. Nikajua labda Unajua ni nini tatizo?
Inabidi tusali.
Inabidi tusali kweli.
Tuombe. Kweli.
Inabidi tusali. Sasa Kakameki, tusome kwanza neno la Mungu kidogo. Tusome mistari michache then tuendelee na maombi. Nahisi itakuwa kitu kizuri.
Kweli.
Katika tukifungua Biblia Kakameki, Zaburi ya 35 inasema hivi: E Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. Uishike ngao na kigao, usimame unisaidie. Kwa hiyo Kakameki, tunavyoingia kwenye maombi, Bwana anaenda kuteta na nguvu zote, anaenda kupigana na nguvu zote ambazo zinakuwa zinakufuatilia.
Ni kweli.
Kweli kabisa. Sasa hivi kwa huu mstari utaenda kutuongoza kufanya maombi. Tunaamini Mungu anaenda kutenda.
Mungu hashindwi kwa lolote.
Hashindwi kwa lolote.
Kwa hiyo niambia tukishafanya maombi yale ya vitu havitanitokea tena usiku.
Mungu wetu ni muweza.
Havitakutokea kabisa. Kinachotakiwa hapa ni imani.
Tukishafanya maombi kila kitu kitakuwa sawa. Mungu wetu tunayemuomba ni Mungu wa kweli, Mungu wa Israeli.
Ndiyo. Twende tu moja kwa moja kwenye maombi kwa sababu tushasoma na huu mstari, tutaenda kuusimamia huu mstari. Ndiyo, tuombe.
Mungu wetu tunasema asante Mwenyezi Mungu zako.
Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako, tunaleta mtumishi wako mikononi mwako Jehova, tumwamini.
Tunasema asante kwa ajili ya mamlaka Baba. Tunakuja mbele zako, naomba muangalie mtumishi wako na Mwenyezi Mungu kamsaidie kumwokoa.
Tazama nguvu zinazomtesa mtumishi wako Jehova, ukamwoe. Tunaomba ukamsaidie Jehova, ukamwoe katika kile kifungo ambalo
Mungu Baba, tunaenda kinyume na ile nguvu ya shetani, nguvu za giza, mapepo, nguvu za mwovu shetani zikapate kushindwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
tunahukumia zote dhidi yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, moto moto wa Yesu Moto,
Moto wako Baba, moto wako Jehova, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Oh, katika jina la Yesu, shusha moto wako Baba, shusha moto wako Baba, shusha moto wako Jehova mahali hapa Mwenyezi Mungu, shusha moto wako Baba, katakase mtoto wako Jehova, takasa mtoto wako Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
asante Yesu, asante, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu,
Nasema asante Mwenyezi Mungu, maana wewe ni muweza wa yote. Nasema asante Mwenyezi Mungu, maana wewe ni muweza wa yote Baba. Naomba Mwenyezi Mungu, takasa kwa neno la zako Baba, takasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, jina la Yesu.
Amen.
Asante Yesu. Twasema asante
Nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Oh, nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, nitaimba
Sana kwa maombi tulienda kufanya mahali hapa na kwa neno tulienda kulitoa mahali hapa. Tunaamini Mungu ameenda kufanya kitu juu ya eneo hili. Tunaamini Mungu kile kifungo ambacho ulikuwa umefungiwa, yale mateso uliokuwa unapitia, tunaamini Mungu leo ameenda kuyamaliza juu yako.
Amina, amina.
Amen.
Amina.
Amina.
Minyororo yote ya mwovu shetani imeshafunguliwa kwa damu ya Yesu Kristo.
Amina. Amina.
Amen.
Asanteni sana jamani.
Kweli tunashukuru sana.
Nashukuru sana jamani.
Asante mtumishi.
Asanteni.
Asante.
Nashukuru Mungu tumesali, lakini wakati tunasali kuna kitu kama nimeonyeshwa. Kuna mtu wako wa karibu sana ambaye anakufanyia vitu vibaya.
Mtu wangu wa karibu, rafiki yangu.
Ndio.
Ndio.
Na mtu wako wa karibu sana ni mtu ambaye anakusaidia sana. Anakuja, mnasalimiana vizuri.
Yaani mimi najua atakuwa ni Denisi.
Denisi, huyu tunayesali naye?
Mnasali naye?
Haiwezekani.
Mnasali naye Denisi?
Haiwezekani.
Ndio
Denisi mnasali naye.
Ndio
tunasali naye.
Yule anajifanya kondoo kumbe ni chui ndani.
tunasali naye.
Yule ni mchawi, anatokea kila siku usiku.
Yule ni mchawi, kila siku ndo anatokea. Mpaka leo mmekuja mmeniombea, ndo at least hivi najisikia. Karibu. Karibu ndani. Ndio huyo hapa.
Medi Kitendawili, Dr. Rama, Wapi Mama Lili, Karama. Wastaarabu wa makumbusho, nasemaje?
Jirani, jirani yangu we, nimekukosea nini? Jirani,